Yes, here we go, mdau wangu, bila shaka hujambo, buheri wa afya kwelikweli. Langu jina ni Nasibu Khan, karibu katika tutorial nambari 41 ambapo hii leo nitakwenda kukuendelea kukuelekeza pale ambapo tuliishia, lakini sasa hii leo sitaanza tena katika hizi business card ambazo nimezifanya hapa, isipokuwa nitakwenda kudesign business card ambayo idea nitatoa kichwani mwangu, ama labda nishawahi kudesign nakumbuka zile idea, basi nakuja kufanya hapa. Nitakachokifanya nita ignore, ama wewe ignore about that, sahau kuhusu hichi ambacho tumekifanya, kikumbuke tu baadaye. Lakini sasa hivi tuje hapa tuseme file then new, unafungua karatasi nyingine na vipimo vingine vipya kabisa. Nikisha kuja hapo, nitakuja nitasema labda print, nitaandika vipimo kama hivi, lakini acha nianze upya, pengine kuna watu hawajaelewa. Mimi nitasema print. Nikishasema print, ambacho nitakifanya nitakuja A4. Nikisha select A4, nitakuja hapa katika orientation nitaweka landscape. Then nitakuja hapa panaitwa hapa kwenye hichi kipengele ambapo unaona point kwa jina jingine panafahamika kama unit. Mimi nitakliki hapa, nitaweka unit ya inches. Nikishafanya hivyo nitakuja hapa katika height na width, nitafuta katika height nitafuta zote, then nitaandika namba 2. Then nitakuja na hapa nitafuta zote, then nitaandika 3.5. Una uwezo wa kutumia vile vipimo vingine ambavyo nimekuelekeza ambavyo tulivisoma, lakini tutumie hivi. Baada ya hapo nitakachokifanya nitakuja hapa katika artboard nitasema ziwe mbili. Manake nitaminya hii button iliyoelekea juu kupitia left click, nitaminya mara moja pap. Kama ukitaka ziwe tatu unaminya tena pap, zinakuwa tatu, lakini mimi nahitaji tu ziwe mbili. Baada ya hapo nitakuja katika bleed ambayo inatumika zaidi, inatumika hii ya 0.125, lakini pia inatumika bleed ya 0.25, sio mbaya, pia inatumika sana kwa sababu tunajua kabisa kazi ya ID card ni kwa ajili ya kwenda kuprinti, tutaweka CMYK. Lakini hapa kwenye raster effect resolution ya juu kabisa ni 300, ila mimi nataka niiepushie kompyuta yangu kustaki staki, nitaweka 72, wakati na save nitaweka 300. Kwa sasa raster effect ama quality hii naweka 72, baadaye wakati na save nitaweka 300, sio dhambi. Baada ya hapo mimi nitasema create. Nikishasema create itafunguka kama hivi, ikiashiria hii ndiyo bleed, hii ya rangi nyekundu, hii yenye rangi nyekundu ndiyo bleed. Nini ambacho nakwenda kukifanya? Nitakachokifanya hivi sasa nitakwenda kuchora background katika hizi karatasi ambazo nimezifungua. Nikishachora background, wapi nachora background? Nitakuja katika shape tool, nita right click hapa, itapop hizi shape mbalimbali, nitachukua rectangle. Kumbuka vipimo vyangu vya hii karatasi ni 3.5 upana kwa 2 upana, ambayo yote ni inches. Nitakachokifanya mimi nina uwezo wa ku right click na kuchukua rectangle kisha nikaminya hapa mara moja, nikaandika vile vipimo ambavyo nilivifungua kule awali. Nakumbuka niliandika kipimo cha upana kiwe 3.5 na hapa pia nitaandika 3.5, then hapa chini nitaandika 2 kama ambavyo nilifanya. Maana yangu nini? Karatasi itakayofunguka hapa ama rectangle itakayofunguka baada ya kuandika vipimo hivi ilingane pamoja na rectangle hii hapa. Kwa mimi nitasema okay. Nikishasema okay, itafunguka hiyo rectangle yenye rangi nyeupe. Mimi nita double click hapa kuweza kuibadilisha rangi tu. Kwa wakati huu niweke rangi hii, then baadaye nitarudisha rangi husika. Then nikishaweka rangi hiyo, nitakachokifanya nitasema okay. Nitarejea tena hapa kwenye rectangle yangu, nitachukua move tool, nita click rectangle. Nikisha click rectangle, nitakuja katika stroke, nitapunguza ama nitaondoa kabisa stroke, nitaweka 0 ili hii background yangu isiwe na stroke. Then nitaiplace hapa. Kuna kuiplace kwa kuiweka hapo, sawa. Nikishaiplace kama hapo, nitakachokifanya, hii inaitwa bleed. Hapa mwanzoni hapa kwenye hii background panaitwa die cut ama trim line hapa.
Sasa natakiwa nitengeneze safe margin. Nafanyaje? Nitakachokifanya ili kutengeneza safe margin, nitakuja tena katika rectangle, nita right click then nita select rectangle, nitakuja hapa katikati ya hii background yangu ama popote pale, then nitaminya hivi mara moja pap kupitia left click, itapop kama hivi. Ikipop 3.5, nitakachokifanya nini? Nitafuta neno inches, nitaandika minus 0.25, then na hapa chini kwenye height nitafuta hii neno inchi, then nitaandika minus 0.25, then baadaye nitasema okay. Kufanya ili uelewe nilichokifanya, nitaibadilisha rangi hii. Kumbuka kile kitendo cha mimi kutoa kupitia 0.5, maana yake napunguza ule ukubwa kutoka hapa mpaka kufika hapa. Kwa hii karatasi ambayo tumetoa 0.5 inakuwa ndogo kuliko hii hapa, ndiyo maana ya kutengeneza safe margin. Baada ya hapo nitaibadilisha rangi. Nitachukua move tool, nita double click hapa, nitakwenda kubadilisha rangi na kuweka labda rangi nyingine. Sasa nikaweka hata rangi ambayo inakimbilia kwenye weupe kama hivi, nikasema okay. Then nikaichukua hii, si iko hapo, nita select sasa hii. Nikisha select mara moja, naweza nikaja huku pembeni, hizi hapa nitazikuta. Nikija hapo nitaminya hapa, maana yake ikae katikati. Nikishaweka katikati, then nitaminya hii ya hapa, maana yake ikae katikati kutokea chini, itakuwa imekaa katikati. Hivi sasa utakuwepo na bleed, utakuwepo na trim line hii hapa, utakuwepo na safe margin hii. Kazi yake ni nini? Nikakwambia kazi ya bleed kutoka hapa hapa, kazi ya bleed maana yake ni kuweka kama protection hivi, wakati unaingiza kwenye printer ita detect kuwa hii ni protection ya kadi. Baadaye sasa printer ita detect wapi ni kate, ita detect hapa kwenye trim line hapa, ama cut line hapa, ama die line hapa, itakuwa inakata hapa, na huku pia vile vile ita detect hivyo hivyo, itakata mpaka hapa, then itakata hivi, itamalizia kukata hapa. Hiyo ndo maana ya kazi ya trim line. Kazi ya safe margin kama unavyoiona, kazi yake ni nini? Faida yake ni nini? Faida yake ni kujalia yale ambayo unayaandika ama maandishi yako, taarifa zako za muhimu zote zikae ndani hapa, zisipate kuvuka katika ile eneo. Nini nakifanya sasa? Baada ya hapo nitakachokifanya, nitaselect hii trim line, nitaselect hii safe margin, then nikisha select nitakuja katika view. Nikija katika view nitakachokifanya nitakuja guide, then nitasema make guideline. Nitatengeneza guideline, kwa hiyo ile rangi nyeupe itaondoka na sasa hivi tutakuwa tuna guideline. Nini maana yetu? Maana yake sisi kazi yetu tutaifanya kupitia ile background tulioitengeneza, lakini vitu vyetu vitakuwa havivuki hapa katika hili eneo. Vitu gani ambavyo havivuki? Ni picha, maandishi, logo pamoja na baadhi ya vitu mbalimbali. Ila kama una maumbo mbalimbali umedesign, yanaweza tu yakatoka huku mwishoni, hayana shida, lakini zile taarifa jitahidi zisivuke katika hii mstari ambao tumeubadilisha na kuwa guideline hivi sasa. Lakini hii ndio safe margin. I think mpaka hapo tumeelewana. Sasa twende nikakidesign kile ambacho nimekikusudia kukidesign. Lakini pia kwa kuwa tuna design kitambulisho chenye taarifa nyuma na mbele, ambacho tutakifanya ni kwamba sasa tusije tena hapa mwanzo tukaanza sasa kusema kwamba tuanze tena kudesign kama hichi tulichokidesign hapa, tutakuwa tunapoteza muda. Nini nafanya? Nitachukua move tool then nitachora hivi, navuta hivi, naminya left click then navuta na highlight hivi vitu hapa. Nikisha highlight hivi vitu na right click nasema labda copy, na right click nasema copy. Nikisha copy nakuja hapa na right click nasema paste. Kwa nitakuwa nimepaste hivi vitu. Nikisha paste kama hivyo, nini cha kufanya? Una uwezo wa kuviselect vyote. Ukisha viselect vyote, ukaja hapa pembeni pia ukasema sasa vikae katikati. Vikae katikati. Kama vikikataa sio shida, una uwezo wa kuviselect tu hivi then ukavisogeza hapa we mwenyewe kwa mkono wako, kwa sababu tayari tulishafanya vipimo, ukaviweka pale, ikawa tayari umetengeneza karatasi zako mbili. Then baadaye ukaandika hapa kwamba hii itakuwa ni mbele mbele, sawa. Utaandika hata kwa herufi kubwa ili kuwekea msisitizo kidogo. Utaandika hapa mbele.
Au tuandike kizungu bwana. Tuandika hapa font. Utaandika hapo font. Utabadilisha rangi, uta double click, utaweka rangi labda nyeupe. Then utaklik hili neno ili tulibadilishe mwandiko. Utachukua tu mwandiko mwingine, naweza nikachukua mwandiko mwingine hata wa huyu jamaa hapa anaitwa Bahkis, mwandiko wake una jina gumu. Nitaweka bold, then nitaikuza kidogo, nitasema hapo ndo fonti. Kwa hiyo hiyo itakuwa fonti kama hivyo. Then hili nitaliweka hapa. Baadaye nita right click, nita copy. Nitakuja hapa nita right click, nita paste. Hili neno nitaliweka tena hapa. Then nitasema hapa sasa hii itakuwa nini? Nita double click, nitaandika back. Yaani hichi ndio kitambulisho ambacho kitakuwa cha nyuma na hichi kitakuwa kitambulisho cha mbele, sawa? Baada ya hapo sasa twende tukadesign kile ambacho nimeweza kukikusudia katika siku nzima ya hii leo. Jina langu ni Nasib Khan, twende tuka design kile ambacho nimekikusudia katika siku nzima ya hii leo. Sasa hapo nitaanza kwenda kudesign kile ambacho nimepata kukikusudia katika siku nzima ya hii leo. Nimekusudia hapa kuweza kukudesignia jambo zuri kabisa, ama nimekusudia kuweza kudesign kitu kizuri kabisa. Tutorial nikiona inakuwa ndefu naweza nikabadilisha nikasema labda hii tuishie kwa hapa. Sasa nitakachokifanya, hii background nitaifunga kwanza. Sasa wakati una select, ukiselect hii unakuwa umeselect ile safe margin. Njoo minya pembeni hapa uhakikishe umeselect ile background. Utakachokifanya nita control namba 2 nitakuwa nimeifunga. Sawa, eh? Then na hii safe margin naweza nika control namba 2 nikawa nimeifunga ili zisisumbue wakati na design. Nitakachokifanya nitaanza kudesign vitu vyangu. Nitachukua rectangle tool. Nikishachukua rectangle tool nitakachokifanya, nafikiria kitu cha kufanya hapa. Anyway, unaweza ukachora hivi, ukatoka labda ukachora kutoka labda hata hapa, tuchore hapa, ukasema labda hapa pap, ukachora kama hivi, ukaleta mpaka hapa. Tuna design leo hapa business card. Ukishachora kama hivyo, unaweza ukasema hii naibadilisha rangi iwe na rangi nyeusi. Utaweka rangi nyeusi kama hivyo. Ukishaweka rangi nyeusi utasema tu okay pembeni pale. Ukishasema okay kama hivyo, ambacho kitafuatia utafikiria sasa idea gani nyingine ambayo unaweza ukaipachika pale. Uzuri wa mimi bwana, wakati nakufundisha sio kwamba nakujaga hapa na idea nyingine yoyote, hapana. Sometime nakuja tu nimetoka kwenye shughuli, nakuja hapa nasema leo nifundishe kitu fulani. Sasa nitachukua hii direct selection tool, nitaminya hapa mara moja. Then nikishaminya kama hivyo nitavuta hivi mpaka hapa. Mpaka eneo hili hapa. Nimevuta tuna direct selection tool. Sawa? Mpaka hapa. Nikishavuta mpaka hapo naweza nikaja hapa nikaminya mara moja then nikavuta. Ukitaka kuvuta hii unachukua direct selection tool unaminya mara moja unavuta mpaka sehemu ambayo wewe unahisi hapa hii inafaa kabisa. Sasa hapa nimevuta vibaya. Okay, kama umevuta vibaya minya tena katika ile point, pinya mara moja. Pap, then pandisha juu kama hivi. Ukipandisha juu kama hivyo lete mpaka hapa. Okay, unaweza ukampandisha juu mpaka hapa, panatosha. Yes, panatosha. Sasa baada ya hapo utakuja utachukua move tool. Ukishachukua move tool, utakachokifanya una uwezo pia wa kuchukua rectangle tena, ka right click ukachukua rectangle, ukachora tu hata pembeni, hata hapa ukachora tu rectangle yako ya kawaida kama hivi. Unaweza ukachora kama hivi, then hii rectangle utai double click, double click ukiwa umeselect rectangle utasema naomba rangi nyekundu. Unaweza ukachukua rangi nyekundu. Tuchukue hii hapa kidogo ya damu ya mzee. Okay, kama hivi unaweza ukaweka. Then ukasema okay. Baadaye ukarotate, utachukua move tool, utaselect ile umbo, then utarotate kama hivi. Pa. Ukisha rotate utalishusha hapa. Kwa utakuwa umeliweka hapa. Sawa? Rotate tena likae vizuri. Utarotate hapa. Sawa? Utarotate kama hivi. Utarotate tena ikae vizuri. Sawa, unaweza sasa ukashusha hivi.
Utatumia arrow button katika keyboard, utakuwa unashusha kama hivi. Sasa hapa ukiwa unashusha kama hivi, umeona bwana mdau wangu, ehe, imekaa vizuri pale. Okay, shusha tena. Ukishashusha kama hivi, njoo sasa minya hii. Ukishaminya mara moja, una uwezo sasa wa kuchukua tena direct selection tool ukaminya ili eneo hili, then ukawa unashusha kupitia keyboard yako katika ukawa unashusha kupitia zile arrow button katika keyboard yako. Baadaye utaminya pembeni kulitazama umbo lako. Unaona kabisa halijakaa vizuri, utaminya ili eneo, then utakuwa unatumia arrow button katika keyboard yako kuleta upande wa kushoto kama hivi. Then utakuwa umemaliza. Unaweza ukachukua move tool kutazama kile ambacho umekifanya. Yes, unaona kidogo linaridhisha kama vile. Cha kufanya nini? Una uwezo pia kuchukua hii tena arrow, hii direct selection tool ukaminya hapa, then ukapandisha juu kidogo, naona kama imeshuka sana. Baada ya hapo una uwezo ili umbo uka right click then ukasema arrange, ulipeleke nyuma yale umbo jeusi, utasema send backward, itakuwa limekaa nyuma kama vile. Ehe, tunaendelea na designing, tunaendelea na designing. Wewe usichoke kutazama tutorial. Pengine kuna mwingine sasa hivi hapo anachoka, inakuwaje jamaa anaenda slow slow? Hapana, tunatakiwa tuende slow slow ili upate kuelewa. La sivyo hapo utaona tutorial ngumu, Adobe Illustrator ngumu, sisomi tena. Kumbe bwana ulikuwa unataka uende haraka haraka. Kwa hiyo najaribu kuangalia rangi mzuri ambayo itaendana na hapa. Okay, acha nichukue rangi tu hii hapa hii. Safi mpaka hapo. Then nitakachokifanya sasa hapa, nikishamaliza hapo nitakuja kuchukua rangi nyeusi tena. Nitakuja kuchukua umbo jeusi tena. Nita right click, nitachukua rectangle, nitachora tu umbo labda kutoka hapa pa mpaka hapa. Sawa, nitachora tu hivi kidogo. Then hii nitaipunguza kidogo. Pa, nimechora alafu naipunguza kidogo. Yes, kama hivi. Then nita click ili umbo, nita right click, nitasema arrange, nitalipeleka nyuma, send backward. Kwa nimelipeleka nyuma ili umbo. Baada ya hapo hili umbo nitalifanya liwe na rangi nyeusi, kwa nitachovya tu hapa, litakuwa na rangi nyeusi. Nitakuja kutazama imekaa kama hivyo. Hii nitasema bring font, arrange, copy arrange, sema bring, labda bring font. Lakini hii nita right click, nitasema arrange ili lije mbele ya huyu bwana, kwa litakuwa limekaa kama hivi. Then hii na uwezo sasa wa kushusha kidogo kama hivi. I think hapo tutakuwa tumeweza kwenda sawa, yani tumeweza kwenda vizuri zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo ID card zinatengenezwa. Idea unakuwepo nayo kidogo kidogo. Kwa hiyo baada ya kumaliza kitu kama hicho, nitakachokifanya nitakuja nita click ile background yangu, then nitasema unlock. Kumbuka nililock, nitaifungua, then nitasema naomba iwe na rangi nyeupe. Naona nyeupe kama itapendeza. Yes, nitaweka rangi nyeupe pale. Safi kabisa. Baada ya kufanya hivyo nitaselect hili tena, hii umbo langu hapa. Nitachukua direct selection tool, nitaminya hapa. Pap. Nikishaminya hapa mara moja, nitatumia arrow katika keyboard kushusha. Nitatumia arrow katika keyboard hizi kuweza kushusha kama hivi. Kwa nitakuwa nimeshusha, nitasogeza hivi kidogo. Nitasogeza kama hivi. Nitajaribu kuangalia hapo vipi imekaa sawa. Hebu niminye pembeni. Yes, I think somehow, lakini nitaminya tena pale. Nitasogeza kidogo, nitaitazama. Somehow iko vizuri eh? Somehow. Baada ya hapo nitakachokifanya sasa, nitakuja kuandika hapa baadhi ya taarifa. Nitakuja kuziandika pale baadhi ya taarifa ambazo nahitaji kuziweka hapa. Kwa hiyo taarifa gani ambazo nahitaji kuziweka hapa? Acha nikuze, nitaminya control plus ikue zaidi kama hivyo upate kuona. Baada ya hapo nitakachofanya, nitachukua hii, nitaandika labda the safe hand. Nitaandika labda the safe hand. Labda the safe hand, mikono salama. Bwana, hilo ndio jina langu la graphic designing nalotumia. Natumia jina la mikono salama. Nitaselect hili neno the safe hand, nitalipunguza ukubwa wa yale maandishi kama hivi.
Sijui font ningetumia Montserrat ingetisha sana eh? Lakini naona acha nijaribu kubadilisha fonti, labda Montserrat, then niweke black, black kama hivi, labda the safe hand taongeza kidogo, taishusha hapa the safe hand mpaka hapa. Umeona bwana eh? Taileta mpaka hapa au nitashusha mpaka hapa. Umeona faida ya safe margin, inasaidia maneno yako yale usiyasogeze sogeze sehemu ambazo sasa. Nita double click then nita select hii hand, nitachukua hapa, nitasema iwe na rangi nyekundu, nitasema okay. Kwa hiyo itakuwa the safe hand kama hivi. Sasa nitatafuta labda icon ya logo. Ninazo logo, lakini mimi nataka nikuelekeze wewe kuwa Adobe Illustrator pia ina tools mbalimbali. Nitakuja katika window. Nikishakuja katika window nitasema symbol. Nikisha select symbol nitakuja nitatafuta labda hapa, nitaminya hapo. Then nitakuja nitasema mobile, kitu kama hichi. Mobile nitatafuta baadhi ya vitu hapa. Kuna vitu navitaka hapa hakuna. Nitakuja hapa hakuna. Logo element nitakuja hapo. Yes, zipo hapo logo element. Nitajaribu kuchukua, hakuna mkono huu hapa. Nitauminya mara moja, pap, utatokea hapa, utapop. Ukipop huu mkono, nitakachokifanya mimi nitauchukua nitauleta hapa. Sawa, nikishauleta hapa, nitajaribu kuubadilisha rangi kwa sababu naona hapa rangi nyeupe. Nitaubadilisha rangi, nitajaribu kuubadilisha rangi. Nita double click hapa kama rangi itabadilika. Okay, ukiona rangi haibadiliki hii katika hicho kitu chochote, jaribu kuja kwenye object then expand. Utasema okay, uta expand, utasema okay, afu uta double click, utabadilisha rangi. Utaweka labda rangi nyekundu. Sawa? Utaweka labda rangi nyekundu kidogo kama hivi, utasema okay. Then uta click, utashika shift ili kuupunguza ukubwa. Pap, nitakuwa nimepunguza kama hivi, nitaleta hapa. Sawa? Nitaleta mpaka hapa labda the safe hand. Nitasogeza kidogo maandishi yangu labda mpaka hapa. And then nitasema labda the safe hand kama hivi, nitaishusha kidogo. Ehe. The safe hand kama hiyo. Lakini pia hii safe hand una uwezo wa kuileta tu hapa ukaipunguza. Shika shift utaipunguza. Shift inakusaidia usidistort. And then utakuja hapa uta right click, utachora ellipse tool. Utashika shift kupata duara kamili, utapata duara kama ile. Ukishapata duara kama hilo, utazima fill. Then utakuja kwenye stroke hapa uta add stroke. Nazima fill na add stroke. Labda stroke hapa nitaminya, nasema naomba stroke ya rangi nyekundu. Unaweza pia kutumia gradient, sio mbaya, lakini unaweza ukasema tunaomba stroke ya rangi nyekundu, then ukawa umeichora stroke kama hii, utaichukua utaiweka hapa. Ukishaiweka hapa, utachukua mkono wako utauweka hapa. Sawa eh? Kwa unaweza kawa umetengeneza logo chap chap hapo kupitia tu Adobe Illustrator hiyo hiyo bila kwenda sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo unaweza pia ukaminya shift, ukaminya ukaselect hapa, then ukaminya shift ukaselect na hii, ukaja hapa katika object hapa ukasema group, ukavigroup hivi vikawa vitu viwili. Sasa hivi vinahama pamoja. Then ukaichukua hii safe hand ukaiweka chini ya logo, logo ikawa juu kama hivi, sawa? Umeona kama hivi. Then hii ukaweka hapa, itakuwa kama hivi, safi kabisa. Hakuna mtu yote ambaye anaona haiko vizuri, unaona? Ukawa umeweka kama hivi. Sawa, huu ni mwanzo mzuri kwa kuwa hapa tunaelekezana ili tukupate kuelewa. Kwa nitakuwa naiweka safe hand vizuri kabisa. Itakaa kama vile. Ikishakaa hivyo, pengine una QR code unaweza ukaweka hapa, au ushaandika kama hivyo the safe hand, unaweza ukaandika kitu chingine ambacho wewe unakitaka. Utachukua labda type tool utaandika. Lakini mwalimu wangu wakati ananifundisha aliniambia haya maandishi uwe tayari ushayaandika. Kwa hiyo hapa ilitakiwa nishaandika sehemu na copy. Lakini nahofia wewe unaweza usinielewe, ndio maana huwa naandika hivi. Kwa hiyo nitaandika pale the safe hand, labda nitaandika graphic designer. Safe hand graphic designers. Then nitakuja pia nitasema labda hii graphic iwe na rangi nyekundu, ni kupamba pamba ili iweze kupambika vizuri. Then nitaselect hapo, nitakuja nitapunguza maandishi, nitasema iwe na light color.
Light color itakaa vizuri. Hebu nijaribu light, then nipunguze ukubwa. Labda the Safe Hand Graphic Designer naweza tu kuiweka hapa kati pap, kama hapa, taishusha kidogo kama hivi. I think imekaa vizuri kabisa, the Safe Hand Graphic Designer. Sawa. Baada ya hapo, mdau wangu, ambacho nitakwenda kukifanya ama ambacho nakwenda kukifanya kikubwa zaidi, hii karatasi kumbuka, ndiyo karatasi ambayo itakaa upande wa mbele, lakini kwa ninavyoiona tayari hii nita control hii karatasi tuifanye ikae upande wa nyuma. Nafanyaje? Wala sio shida, nabadilisha tu hili neno, naleta hapa nasema hii iwe back, then hii iwe front. Wakati kule tunakwenda kuprint, unampa maelekezo bwana, hii ya nyuma, hii ya mbele, anaelewa tu, haina shida. Kwa baada ya hapo okay, kama vile the Safe Hand Graphic Designer. Ambacho kinafuata itakwenda sasa kuandika labda jina la mhusika. Ninakwenda kuandika labda jina la mhusika. Sasa hizi ngoja nizipandishe juu kidogo, nitashika shift kuselect maandishi yote, then nitakuwa napandisha juu kidogo, nitapandisha juu mpaka pale, sawa eh? Okay, iko poa. Then baada ya hapo ambacho nitakifanya nitakwenda kuandika jina sasa, labda Nasib Khan. Sawa, Nasib Khan, nitachukua hii, nita right click, nita copy, then okay, delete. Nashika hili neno na right click na copy, nakuja hapa nasema paste, napandisha labda juu, na right click nasema bring font, kama litakuwa liko nyuma lije mbele. Then hapa na double click naanza kuandika upya labda Nasibu Khan mfano eh. Okay, labda Nasib kwa herufi kubwa, kumradhi. Nasib Khan, sawa. Shaandika hapo Nasib Khan, naweka nyeusi na nyeupe, nyekundu na nyeupe. Hapa nita click hii, nitasema iwe nyekundu pap. Then hapo nitakuja nitaleta hapa kwenye Khan hapa nitasema iwe nyeupe, then nitabadilisha tu rangi, nitaweka nyeupe. Yes, Nasibu Khan, nita double click tena, Khan haijakamilika vizuri. Okay, nitasogeza kidogo hapa, nitaandika Khan. Baada ya hapo nitachukua hii Nasib Khan nitaileta hapa, labda Nasib Khan tusema labda ianzie tu hapa, sawa eh? Sasa nita double click tena hii rangi hii naona haijakolea vizuri, nita double click hapa, lakini unatakiwa uwe tayari ushatengeneza kopi za rangi yako ili usiwe unatofautiana katika rangi. Kwa nitakuwa nimeweka hapo labda Nasibu Khan. Labda naandika Nasib Khan, labda naandika CEO. Nakuja nachukua ili neno na right click na copy, nakuja hapa na right click nasema paste, napandisha hii neno hapa, napandisha juu, arrange, nasema bring font, nimeona liko nyuma, then na double click naandika labda the CEO Nasib Khan, labda tunasema the CEO, au sio? Nasib Khan naandika labda CEO, CEO, sawa. Then hii naweza nikasema tu hii yote iwe na rangi moja, hii yote iwe tu na rangi nyeupe. Nita double click hapa, nitasema tu iwe na rangi nyeupe. Nitakuja hapa kwenye mwandiko nitasema naomba light kidogo, naomba regular. Nasib Khan labda CEO nitaileta hapa, sijui tunaelewana. Nikishaweka kama hapo labda CEO, uwezo wa kupandisha juu kidogo. Sasa hapa na uwezo sasa wa kusema nimekamilisha, na nitakwenda kupiga mstari. Nitachukua line, nitachora tu hapa, nitashika shift, nitachora labda hii line kutoka hapa. Du, sijui nimechukua mstari gani. Control Z. Baada ya kuchukua straight line nimechukua mstari mwingine. Okay. Nitasema labda pa mpaka hapa. Sawa? Then nitaongeza stroke hapa, mstari wangu upate kuonekana. Stroke ya moja inatosha. Naweza tu nikasema iwe na rangi nyeupe kama hivi. Then nitakuja nitachukua move tool, Nitaisogeza hapa. Sawa. Nikishasogeza mpaka hapo, nitakuja sasa nitaweka taarifa mbalimbali. Nitakuja huku, nakumbuka kuna taarifa nilishaziandikaga. Nitakliki tu hapa. Nitangoja ifunguke, kuna taarifa niliziandika hizi. Hizi taarifa niliziandika. Ona imenata. Oho. Ah, imenata rafiki yangu. Okay, sio shida. Kuna taarifa nilishaziandika. Nitakachokifanya nitachukua tu hizi taarifa pa. Nita right click nita copy. Nita right click nita copy. Nitakuja tena hapa. Nikija hapa nitakachokifanya mimi nitakuja tu hapa nitasema paste. Kwa zile taarifa zita paste. Unaona hatuzioni. Tayari zisha paste hizi hapa. Oho. Da. Control Z. Nitakuja hapa, nita right click taarifa hizi nita paste. Nikisha paste nitazichukua nitaziweka tu hapa. Sawa, nikishaziweka hapa unaweza ukaziweka vizuri hapa, ukazisogeza hata hapa kidogo. Then utashika hii, utaminya shift, utaminya na hii, utaminya na hii. Sawa, unaweza ukaja hapa ukasema object, ukasema group, uka group hizo ili zisikusumbue. Ukaleta mpaka hapa. Kwa hiyo utaleta taarifa zako mpaka hapo. Ukishaleta taarifa zako mpaka hapo, utakachokifanya ni wewe tu kuzipangilia vizuri. Kwa hiyo utakliki hii, utaminya shift, utakliki na hii namba, then utasogeza labda hapa. Sawa? Ukishasogeza mpaka hapo, unaweza ukakliki hii, ukashika shift, ukaminya na hii, ukaendelea kuziarrange tu vizuri. Utasogeza kidogo kupitia arrow button katika keyboard. Utaminya hili neno, utalirudisha kidogo nyuma kama hivyo. Una uwezo wa kukliki na hii ukaisogeza juu kidogo, utasogeza juu kidogo mpaka hapo. Then una uwezo pia wa kuja ukachukua hii utaisogeza juu mpaka hapa. Sawa? Ukishasogeza mpaka hapo, utakuwa umeweza kufanya jambo kubwa zaidi. Na jambo zuri. Hii unaona imekuwa kubwa kidogo hii, kiasi kwamba imefanya zipishane. Kwa hiyo utaipunguza tu kidogo. Baada ya hapo utaipandisha juu kidogo. Then na hii utakuwa unaisogeza juu kidogo kama hivi. Kwa hiyo itakuwa umetengeneza kaji ID kadi kako ambako ni kazuri. Hili neno CEO da tumegroup nakumbuka. Kwa hiyo unaweza uka right click ukasema ungroup, uka right click ukaja hapa object, utakuja utasema ungroup ili neno CEO ili unaweza ukalisogeza pale katikati, ukaliweka hata hivi, itakuwa umeweza kutengeneza ID card kwa upande wa mbele tayari, itakuwa umesha design kama hivyo ambavyo unaweza ukaona hapo. Kwa hiyo na haya maandishi unaweza kukliki hilo andishi lako moja au yote. Tukliki kwanza moja, lakini tunaona mwandiko ni regular. Unaweza tu ukaongeza ukubwa wa maandishi, ukaja hapa kwenye graphic designer ukaongeza pia ukubwa wa maandishi. Sawa. Unaweza ukaja hapa kwenye website ukaongeza pia ukubwa wa maandishi. Tukutane katika tutorial ambayo inafuata, ambapo nitakuja kumalizia hapa kudesign huu upande wa mbele, and then mambo yataendelea kufuata. Langu jina ni Nasibu Khan. Bye bye, tukutane katika tutorial ambayo inafuatia, tutorial nambari 42 kama ambavyo nimeweza kukujuza. Langu jina ni Nasibu Khan, nami nasema bye bye, tukutane katika tutorial nambari 42. Kwa heri.